Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi.
Yep.
Baada ya Mange Kimambi bwana, kwa mara ya kwanza kuonekana kwa mara ya kwanza mwaka huu 2020, kwa sababu ni si mara yake ya kwanza kucheza nyimbo za Diamond, anachezaga sana, lakini mwaka 2020 bwana, wimbo ambao kutoka kwake Diamond Platnumz, Mange Kimambi ameonekana kupenda ni ule ambao amemshirikisha Zuchu.
Sawa. Yeah.
Mtasubiri sana kuachana. Anasema kwamba huu ndo wimbo wangu pendwa kabisa kwa mwaka 2020, na hii shingo yangu ya twiga inabidi nikae na hizi nywele. Anasema maana nina shingo moja ya hatari. Jamani, tuangalie hapo video sasa ambayo Mange Kimambi kaweza kuposti.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unani na umeniridhia.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kumekucha sasa, dada Mange kaamka na kicheko tangu mwaka huu uanze, maajabu kweli kweli. Leo huko Koromije mvua itanyesha. Anasema huu ndo mwaka 2020 bwana.
Kabadilika ghafla sana. Hatukumtegemea kubadilika kwa muda kwa haraka kiasi hiki. Okay, mtu kama aliyesema yule kwamba anaangalia fursa, anaangalia kwamba sasa hivi nina app ambayo ina watu wengi, inabidi ni balance shobo. Nisije kuonyesha tena utimtim wakati mwenyewe nina kitu ambacho kinahitaji watu. Ni kuonyesha mimi sasa hivi mimi ni wa Team Kiba, sijui Mondi, Harmonize, lakini Mondi pia na mashabiki zake wengi sana. Kwa hiyo inabidi ni balance.
Sasa kwamba nimeamkia kwenye peji yako, yani hii support ni full. Dada wa taifa na workmate wangu na best friend wa Kariakoo, yeye ni Team Kiba pia, kwamba yeye ni Team Kiba pia, ila kafa kaoza na hii nyimbo yani. Anasema kwamba kama wewe Pendo Home Decoration, sijui utaiona hii comment, akamtaja pale, na nadhani huyu Pendo Home Decoration ni rafiki yake, au sio?
Yeah.
So anasema kwamba yeye pamoja na workmate zake na best friend wa Kariakoo ni Team Kiba, lakini wamedata wameoza kwenye nyimbo ya Zuchu na Diamond.
Kwenye ngoma ya Zuchu, ya Mondi na Zuchu. Kwa hiyo manake mambo ni
Ila mimi sasa nisiwe mnafiki, mimi ngoma naiona ya kawaida. Sema mimi, sema nini? Msemo wako kwenye EP kila mmoja na ngoma zake.
kila mtu anakuwa na nyimbo zake yani. Kuna watu wanasema kwamba EP nzima hakuna ngoma mbovu.
Yaani mimi kwenye EP mimi kama mimi nina nyimbo zangu tatu.
Sawa?
Ya kwanza hiyo Nawaza, Fresh pamoja na Fine.
Okay. Mimi zote. Wonder, Somebody, Fine, Loyal, yani zote, yani kifupi zote yani.
Loyo.
Kasoro tu moja.
Kila ngoma ikipigwa na benga hii.
Iache mpaka mwisho. Si nini nini nini. Weka hiyo nyingine tena, weka Fine.
Ya jema
Mambo kama ngoma, of course ngoma ni kali, ni fresh, jamaa kajitahidi. Ni sawa tu na Harmonize kwenye albamu yake, sawa tu na Alikiba kwenye albamu yake. Hakuna nyimbo ambazo ni kusema kwamba ngoma akazingua mshikaji. Unajua mtu ushafikia hatua ya kutoa ngoma, unaweza kutoa nyimbo 10 au 20 zote zikawa ni kali.
kweli.
Hawana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, lakini sioni kama kuna ngoma ambayo ni mbaya.
Mimi si kwamba ile ngoma ni mbaya, ni ya kawaida kwangu.
Okay.
Mwingine sasa kwamba hivi wewe unakula maganda, kwamba hivi wewe unakulaga maganda, mbona hunoni?
Nani?
Mange Kimambi.
Anajitahidi asije akazeeka haraka yani. Ukiona mtu anakula chakula, ana balance, ana diet yani.
Sasa kwamba anakulaga majani huyu.
Yule ukiona yuko hivyo,
Alafu sasa nikwambie pia kitu. Kumbe katika ku maintain chakula, yani ile balance diet, saidia pia kutozeeka.
ya mwili wako unabaki hivyo hivyo.
Mimi nadhani ile kufukia sana mpaka tumbo linakuwa ndi.
Ukiwa unakula mara kwa mara hivi, yani uko hapo vyakula tofauti tofauti, ndio unajikuta mtu unanenepa. Lakini ukisema kwamba tu mimi nakulaga hivi, kiwango hiki, nafanya hiki na hiki, muona kuwa tu fresh tu yani. Ya unakuwa fresh, digi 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 digi, fresh, gidi gidi gidi.
Huyo sasa kwamba huyu dada nampenda jamani, she knows what she's doing and how to make money.
Ni hatari.
Akaja akasema sure, yani hapo anafanya tu kwa ajili ya app yake, hana hata mapenzi nao. Watu wameshaliona hilo.
Akili kubwa sana. Sio siku hizi watu wanafikiria mbali sana. Akili kubwa sana. Mange ana akili, anacheza na akili yani. Anaangalia, yani sasa hivi Mange anakuambia app ndo kila kitu. Mtu yote akiongelea kuhusu app anakusikiliza. Na si issue yote kwamba husiana kwamba hivi mimi hapo hivi nitakuwa nijaribu kutengeneza connection ambayo ni nzuri zaidi ili kuweza kuwa na watu ambao huenda hata pia timu yake mshauri. Unajua Mondi ana watu wengi. Na watu wengi wako wanakuchukia kwa sababu unamuongea Mondi vibaya.
Muone vibaya.
Kwa hiyo sivyo ukijifanya kama vile mrudi kwake, pia kuna watu ambao watakao kupenda.
Piga dili.
Tutapata watu wengi sana boss. Kwa mtu anakuwa anaamua kutumia fursa hiyo.
Dada Mange unatumia simu gani? Anasema kwamba maana sio poa na hii video uloposti ukiwa na usingizi. Maana mimi naona ni vumbi tu.
Labda kuna ukungu kule, sio nchi za watu. Kwamba anaona ukungu umejaa moshi, yani hata yuko anaona kama vile kuna moshi kwenye gari, si
Anaona kwa sababu kwamba mkeni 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 mnarara mna raha gani jamani? Hapa akaja akasema kwamba you're looking so pretty Damange. Anasema kitu kimoja ambacho nakupenda kuhusu wewe ni consistency. Anasema you are real. Anasema kwamba na unaposema kitu basi wago unamaanisha.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Joga umetisha na lyrics. Love you, kwamba love the hair. Anasema kwamba ila umependeza sana dada Mange. Dada wa taifa ushasema mimi ni favorite. Sieni nani mpaka tukupuze.
Okay. Kama ushasema hiyo ndo ngoma pendwa. Sisi tuna uwezo gani wa kukupinga wewe wakati wewe ndo umeshachagua, wewe ndo umeshasema kwamba hii ndo ngoma yako pendwa. Hamna wa kukupinga.
Sisi ni nani tu? Kwa sababu kwamba leo ndo nilifungua Mange Kimambi app. Yaani ni moto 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 moto. Ongeza hiyo hata $10 dada Mange.
Ye ndo ameingia.
23,000.
Lakini anakuambia kwamba kwa taarifa hizi anazozipata huku ni bora hata iwe pesa nyingi. Lakini na ndio maana nakwambia walioingia mwanzoni watakuwa na bahati sana. Mimi naamini kadri siku zinavyozidi kwenda, kiwango cha pesa kinazidi kupanda. Itafikia hatua kumuona Mange, kuona taarifa kwa Mange unalipata shilingi hata 20,000. Ya, kwa hiyo hapo najikuta sasa, sasa ni mwanzoni uliingia kwa ni bukubuku yani, see, ningejua ghafla inakuwa ni kazi.
Aina sema sasa yako hivi, sasa iko hivi. Mambea anaga hela.
Na niambia, watu wanapenda ndugu yangu, ogopa sana mwanamke.
Yaani wambea wanatakaga wewe si unaona hata bando tulikipanda kidogo.
Mwanamke?
Wanalalamika.
Yaani lakini si mtu analalamika lakini amezidi, lakini ananunua. Yaani mtu ambaye unajua umbea ni kitu addicted. Alafu watu siku hizi mtandao imeshakuwa vile yani kama vile ugonjwa. Mtu kishua MBs, yaani sina MB kabisa ni yani kuna nini kimeendelea kule YouTube? Kuna nini Instagram? Yaani kuna mtu anatamani kujua taarifa. Sasa kuna taarifa ambazo ukiingia Instagram hauzipati, lakini kwa Mange nini ya chafu hali ya hewa njoo kwenye Mange hapo. Kwa mtu Mange yani sasa vitu concrete, na huyu tena kaandikwa. Kuna nini? Kwa mtu yuko lazima akope hela. Yaani ogopa sana ukipata support ya wanawake. Unajua asilimia 90 na kitu humo ni au asilimia 70 ni wanawake kwa Mange.
Wanawake.
Kwa hiyo kitu kikishadadiwa na wanawake, wanawake wanaopendwa sana na kitu na biashara, yani biashara yote ambayo kwamba ndio maana nasema kwamba tafuta biashara ambayo inagusa wanawake, kwa sababu unajua wanawake ndio wavaaji, wanawake ndio wanapenda kila kitu, wanawake ndio kila kitu. Wanawake ndio wanasema twende kwa sehemu nzuri.